Kuna nini? Mbona unijibu?
Ukisikia siku ya kufa nyani, miti yote huteleza.
Na kweli
Basi leo miti yote imeteleza kwangu, na sio miti, ni gari.
siku ya kufanyana michoto uteleza najua. Sasa mbona nitolea methali? Mimi nataka nijue kuna nini?
Mafuta yameisha.
Mafuta yameisha.
Nilitarajia mafuta yatatosha, tutafika nyumbani tutapaki, yameishia hapa.
Hata tutafanya nini?
Si hata sielewi hata nafanyaje.
Hata tungekuwa hivi hivi hata tungetembea. Lakini gari hili.
Yes, ebana, ni wakati mwingine tena na kubrace kwa exclusive interview na kutanisha na mwigizaji wako pendwa kabisa. Ulikuwa ukimwona Dogo Sele akiigiza, lakini pia umemwona mara nyingi sana akiigiza na Steve Mweusi. Huyu ni Kimaro aka Bosi Mtoto. Alitisha sana pale alipokuwa akiigiza na Steve Mweusi. Ni kwa mara nyingine leo tena, mwaka mpya, mwaka 2025, nimemtembelea hapa tupige naye story tuweze kufahamu maisha yake awapo nyumbani, lakini pia maisha yake ya kisanaa, tena safari yake ya uigizaji amefikia wapi, dreams zake ziko vipi. Leo nakutanisha na Kimaro Bosi Mtoto. Kiongozi kwema?
Kwema bwana, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru Mungu. Vipi wewe?
Namshukuru sana Mungu aisee, nimevuka.
Wengine kuna mwaka mpya, kila mwaka unavyopinduka kuna baadhi ya watu wanakwambia kwamba wanaongeza miaka, kwa hiyo wanaogopa uzee. Kwako Kimaro iko vipi?
Tunaamini kwamba kweli uzee unaongezeka, lakini kuna wengine tayari ushaongezeka kwa sababu wamezaliwa miezi ya 12, sijui mwezi wa 3 labda. Kwa hiyo kuna wengine mwaka wao haujaongezeka jana, umeongezeka tokea mwezi wa 9 huko, kwa sababu kama mtu amezaliwa mwezi wa 9, si kila tarehe 9 hiyo ya mwezi wa 9 na maana mwaka wake umeongezeka, lakini hawa ni wale waliozaliwa Januari ndio mwaka umeongezeka. Mimi naamini hivyo.
Kwako wewe vipi? Tushaongeza huko nyuma ama ndo tunaikimbilia mwaka huu tena?
Kwa kuwa naitwa Emmanuel, nimeongeza huu mwezi wa 12 wa mwaka jana, lakini sio huu mwaka.
Okay. Sasa Bosi Kimaro, Bosi Mtoto, hebu tuanze kuizungumzia kwanza safari yako ya uigizaji. Tulikuona ukiwa unafanya vizuri sana ulipokuwa na Steve Mweusi, ulikuwa unaigiza na Dogo Sele, watu walipenda sana zoea ambavyo ulikuwa unaigiza. Sasa hizi hatukuoni. Nini kimetokea sasa hizi Kimaro Bosi Mtoto tumuone tena kuna uigizaji?
Na hilo swali ni wengi sana wananiuliza, kwa hiyo na wewe ni miongoni mwao. Kwa sasa hivi sanaa nafanya, lakini mwanzo unajua sanaa tulikuwa tunafanya just kujitangaza, kutafuta jina. Sasa kwa jina at least namshukuru Mungu sio mbaya, kwa sababu ukipita mkoani, ukipita wapi, watu wanaona kazi yako, kwa sababu kuachana kwa Steve tu tayari nimeshaingia original comedy, kama watu walikuwa wanafuatilia nilikuwepo kule. Kwa hiyo of course jina limezidi kwenda, na bado mtu naona sasa hivi ninapotaka bado sijafika, lakini kwa sisi Wachaga ili ufike ile sehemu usitegemee kwamba nguvu ya mtu ndio ikufikishe tu. Kwa wewe mwenyewe binafsi lazima ujipambanie kwanza kwa kutafuta maokoto.
Okay. Sawa. Umezungumzia hapo kwamba ulikuwa unaigiza original comedy. Ni ile original comedy ya wakongwe wakina Masanja, Mpoki.
Original comedy ipo moja tu Tanzania, ambayo ndio hiyo ya kina Masanja Mpoki, Mamaima, moja tu ndio hiyo hiyo.
Sawa. Na labda kwa mtu ambaye pengine hakupata nafasi kukushuhudia namna ambavyo kulikuwa unafanya unyama wako kwenye original comedy. So ulipata nafasi kwa pia kwenye vipindi ngapi? Yani season ngapi? Season 1 mpaka season 2 ni vipindi vingapi ambako uliapia kwenye original comedy?
Ni vipindi vingi sana, kwa sababu kwa wale ambao wanaangalia, walikuwa wanaangalia, kwa sababu ile kwa mfano kama mwaka huu wanaweza wakatafuta ladha mpya, mwakani wakatafuta ladha nyingine, lakini mimi nimebahatika kuwepo season zote, yani mwaka mzima mimi nilikuwepo pale na watu wakawa wanapenda sana. Kwa hiyo hata wakiingia mtandaoni kuna watu ambao kidogo wanajaribu kupitia pitia huko YouTube, kuna watu wamechukua Sijui kama ni halali au vipi, lakini kuna walio rekodi kwenye ma TV wamerusharusha huko mtandaoni kidogo. Kwa hiyo watu wengi wameona, labda wewe tu mtangazaji. Sijui hata uko wapi mpaka sasa hivi.
Wengi walikufahamu ulipokuwa na Steve Mweusi. Wanatamani watu kujua kwa nini uliacha kufanya kazi na Steve Mweusi, na watu pengine walitamani kuona unaendelea kufanya kazi na Steve Mweusi sababu ndo kizazi kipya, ndo watu ambao wanafanya vizuri kwenye comedy, so walitegemea pia naye kuona Kimaro huko pale. Nini kilitokea?
Kilichotokea kati yangu mimi na yeye hamna ugomvi wote, lakini kuna ile kusema bwana, kwa sasa hivi mpaka hapa tulipofika mkataba wetu umeisha, ngoja tuendelee hapa. Ila kwa kuwa hii ni comedy na ni cycle, tunakutana tena tunafanya kazi. Kwa hiyo hii sio ndoa useme kwamba atakung'ang'ania siku zote au utamng'ang'ania siku zote, hapana. Na issue sio masuala ya maslahi, hamna, ni kwamba na yeye mwenyewe anaweza akaona kijana wake huku unapambana. Kwa sababu hata kabla ya pale kwa Steve tayari nilikuwa na jina langu kwa kiasi, kwa sababu nilipoingia pale jina limezidi kuongezeka, lakini mwanzo tayari nilikuwa na movie mbili ambazo moja wapo ilikuwa ishaenda Azam TV ambayo ndio inaitwa Boss Kimaro, ndio iliyonitambulisha mjini sasa. Kwa hiyo mpaka naenda kwa Steve kwa jina la Boss Kimaro tayari nilikuwa na movie yangu mwenyewe binafsi. Na nimeshakula shavu la hiyo movie kwa kupitia Azam.
Boss Kimaro, watu wanaweza kusema kwamba unaficha ficha, lakini kuna misemo ambao wanakuambia kwamba ukiona vijana wawili ambao walikuwa wanafanya kazi ama walikuwa wako pamoja hawafanyi tena kazi kwa pamoja, basi sababu zinakuwaga ni mbili tu, huenda maslahi ama ugomvi wa wanawake. Mtu akizungumza hivyo, Boss Kimaro, tuaminishe, sio ugomvi wewe na Steve kwa sababu ya maslahi ama mwanamke aliwagombanisha katikati?
Hapana, sio maslahi wala wanawake. Kwanza yule ni brother yangu, siwezi kusema eti ana mwanamke huyu na mimi niruke naye, hamna. Na useme eti kwamba ni masuala ya kimaslahi, hapana. Hata ukiangalia kuna wale ambao walikuwepo pale, sio wote wapo. Kila mtu aliondoka kwa sababu zake. Kuna wengine maslahi, kuna mwingine sasa anaona ni muda mwenyewe kusimama, kwa sababu mtoto kila siku sio kwamba atatambaa mzee, siku nyingine atatembea. Wewe unamshikilia mtoto kila siku anatembea na wewe hivi, kuna siku anatembea naye mwenyewe. Kwa hiyo katika safari ya sanaa mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo na mimi kidogo najisimamia, napambana mwenyewe hapa na pale. Kwa hiyo mwisho wa siku yani mambo yaende vizuri. Hata yeye mwenyewe siku akija kuona au huyu amefika level fulani, anajua kabisa naye alichangia mafanikio hapa na pale. Lakini kwenye masuala ya maslahi hapana, kwa sababu kwa kipindi hicho singeweza kuanza kucomplain maslahi wakati ndo nilikuwa natafuta brand. Hapana.
Brand size umeipata. Tuzungumzie kidogo story ya Boss Kimaro alivyofanya na Steve Mweusi kazi. Japo kuna watu wengine wanakuwa ni wagumu ku appreciate kwamba mtu fulani amenitoa sehemu fulani na kunipeleka sehemu fulani. Kwako wewe Boss Kimaro, kuna namna yote ambayo Steve amewekeza kwako ukisema kwamba kweli nilipofikia hapo kweli kuna nguvu ya Steve, unaliona hilo?
Analiona hilo kwa sababu kwa kufanya tu kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa na movie yangu nimepambana na nilikuwa najulikana kwa kiasi. Nilipoenda pale kwake nimeongeza mashabiki, nimeongeza kujulikana. Kwa hiyo siwezi kusema eti hamna mkono wake, mkono wake pia upo. Umeona? Kwa hiyo pia kwa kufanya kazi naye kwa kipindi chote kile pia kimeniongezea confidence ya kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi. Mpaka hata nilipokuja kuingia Original Comedy, yani tayari nilikuwa yani ni kama nimeiva kwa kiasi. Ijapo mpaka sasa hivi sijaiva, lakini kwa kipindi hicho sio kama nilivyokuwa kabla sijaenda kwake. Kwa hiyo naweza nikasema mchango wake ni mkubwa pia.
Boss Kimaro, tunaona wenzako wengi comedian, waigizaji wengi pia hata wa serious saizi wana channel zao YouTube wanafanya vizuri. Boss Kimaro, kwa nini wewe hatukuoni pengine labda uwe na channel yako nini na post kazi zako mara kwa mara, ukamuita Steve hapo ukafanya naye collab, ukamuita Ndalo ukafanya naye collab, kazi zikaenda, kwa sababu tayari hao watu ushafanya nao kazi na una connection nao, unaweza ukapiga simu moja tu akakuelewa. Changamoto ni ipi Boss Kimaro?
Unajua sio kwamba YouTube channel sina, ninayo, lakini sasa unakuta gharama za kushuti ni kubwa. Kwa hiyo nimejaribu kupambania ndani ya mwaka mmoja hiyo YouTube channel, lakini Mafanikio yake hayajaniridhisha kiasi kwamba anarudisha zile hela ambazo naziweka, umeona? Kwa sababu lazima nilikuwa na nani tayari, nilikuwa na production tayari kwamba kamera, sijui cameraman, sijui ya kueditia kompyuta, sijui nini, kila kitu kilikuwepo, lakini unaenda mbele unarudi nyuma kwamba je, hichi ninachokifanya kinaniingizia hela? Ndio maana ukiangalia kwa mfano kama wakina Eliudi, sidhani kama 100% ya YouTube channel yao ndio imewafikishia pale. Ni juhudi zao binafsi. Yaani kuna mtu ambaye unakuta yeye kapangiwa atatoka YouTube, maisha yake yani atatoboa kwa kupitia YouTube channel na kweli anafanikiwa. Lakini kuna mwingine unakuta haujaandikiwa kwamba YouTube channel ndio ikupe maisha. Kwa hiyo the end of the day utakuta yani unajaza maji kwenye gunia. Mimi kitu ambacho nimekiona ni movie zile movie ndefu nini, vile vituko vya pale, ukali, ubosi, nini, watu wanazipenda sana. Yaani sana wanazipenda, hata maana mimi sipenda kuongea kama ushabiki. Hata nani Azam, kwa wale waliokuwa wanafuatilia ile Boss Kimaro tu, ijapo nilifanya kwa low budget, lakini kwa kweli imerushwa sana, watu walikuwa wanapenda, nadhani mpaka inarushwa mara nyingi nyingi, na maana ni kama watu wana request, bwana tunaomba bwana tuone bwana sijui nini nini, yani wanapenda yani vile vituko vya kule, lakini hizi klipu za dakika chache hivi imeisha. Kwa kweli naona kama kwangu bado. Kwa hiyo nadhani labda inahitaji nifanye kama kitu kama episode series fulani hivi. Lakini kama nilivyokuambia, unakuta unatumia hela nyingi lakini haijarudi kile kiasi ambacho una cha kukurudishia hasara. Nikaona kwanza nirudi nyuma, nipambane na maisha yangu kwanza hapa na pale, kwa sababu mpaka nimejitangaza, nimetoa movie, juu kulikuwa na asset zilizokuwa zinaniingizia hela ya kufanya hivyo vitu. Na nilipoacha kuzisimamia zile asset, yani au nilipo sio kuacha kabisa, nilikuwa napunguza nguvu, kwa hiyo nilikuwa natoa hela kule napeleka huku napeleka huku, naona kama kule kuna kufa, alafu huku mafanikio bado.
Za nguvu.
Kwa hiyo nimerudisha tena majeshi nyuma. Mimi Mchaga mzee. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa Dar es Salaam hatujaja kuja kupiga kelele au kuja kufuata maisha ya mtu.
Unaangalia wapi shilingi inaingia nyingi?
Shilingi inaingia wapi nyingi one day, na mimi nikitoka nasema hapa nimetoka kwangu. Nikisema bwana hichi kigari ni cha kwangu, hata kama ni baiskeli najua ni ya kwangu, sio ya kuforge ili mtu aone kwamba mimi nina kitu fulani. Mimi ukiniona na cha kwangu ndio hicho. Ndio maana kuna watu wengi wanaweza kaniona naenda Kariakoo, naenda kufanya nini kwenye kutafuta hela. Yaani kama ilivyo Mwijaku kwenye kutafuta hiyo hela, yeye haangalii mkubwa wala cha mdogo, atampa heshima. Ndio maana utaona anamsifia mtu, anamsifia mtu. Lakini mimi sasa kwenye kutafuta hela unaweza ukanikuta nimejaa hata tope, kama kazi yenyewe ni ya tope au kitu gani, lakini mimi ninachotafuta ni ile hela, sio unaambie eti kwa vile kuna kakazi fulani, kuna kaishu fulani ka hela hapa nishindwe kukafanya, eti uniambie kwamba naanza kulinda mabrandi sijui nini. Kweli kuna kulinda brandi, lakini zikiwepo mfukoni.
Sawa. Boss Kimaro, mwaka 2024 umeisha, mwaka 2025 ndio huu hapa. Kwa namna ambavyo umeutazama mwaka 2025, ni mwigizaji gani, ni comedian gani ambaye unaona alifanya vizuri sana mwaka uliopita?
Ma comedian wako wengi, lakini ambao na appreciate bado wanaenda vizuri, kuna nani Eliudi, kuna Leonardo, kuna Ndalo. Yaani wote yani ambao tumepiga nao kazi, of course, yani wanapambana sana mzee. Sana.
Na namna ya kufanya nao kazi au saizi kuna ugumu wote ambao unaupata kwa sababu pia haupo tu karibu na Steve, kwa hiyo kuna ugumu wote ambao unaupata kufanya nao kazi?
Hamna ugumu wowote. Yaani hamna ugumu wowote kwa sababu hata ukiwatumia message ni watu ambao wanajibu kweli, kama wana muda unafanya nao kazi. Kwani ugumu unakuja wapi? Wewe unamhitaji mtu location bure. Huwezi kumwita mtu location bure. Kwa hiyo kama maokoto yapo, unaweza ukamtumia mtu yeyote. Kwa hiyo ni mimi tu kwa vile nimerudi nyuma na naandaa majeshi yangu upya kwamba maana jina linaenda. Jina linavyoenda alafu unaniambia labda niende mahali nitegemee gari la kukodi kama hao wengine, uongo. Jina linaenda pia. Alafu nakuja kuanza kugombana mwenye nyumba, sijui aje anitolee vitu vyangu, uongo. Kwa hiyo lazima niseti vitega uchumi vyangu vizuri, nikicome back tena upya Kwenye kazi zangu mwenyewe binafsi najua, yani sitaki kutumia hela yangu sasa hivi kuweka kwenye sanaa. Ila kama kuna mtu ana kazi yake ananiita kwenye sanaa, naenda napiga nachukua hela. Yani ni muda wa kujipa shukrani kwa kupitia sanaa, sio muda wa kutoa tena hela kuiweka kwenye sanaa. In short ndo hivyo kwa kipindi hiki ambacho natafuta hela kwa ajili ya jambo langu ambalo nalipambania mwenyewe kuhusu maisha yangu mwenyewe.
Boss Kimaro, unaamini katika kukuza jina kwamba lazima kuwepo na kiki, bifu baina ya huyu na huyu ili ndo jina la mtu likue? Unaamini katika hilo?
Mimi siamini hivyo kwa sababu kuna leo na kesho mzee. Huyo unayemletea bifu, unayemtafutia kiki, anaweza asipende ile kiki, lakini mwisho wa siku huwezi kujua yeye anaenda kuwa nani. Badala ya kusaidia anaanza kuleta zile kwamba bwana huyu alikoniponda, huyu alijilai kuleta kiki ili ifanye hivi, hawezi kukusaidia. Lakini niko zangu cool, naheshimu kila mtu. Na maana hata kwa mfano leo imetokea kazi, mtu anataka kufanya kazi na Boss Kimaro, akiangalia background, akiangalia nyuma kwenye historia, hamna sehemu nimemponda, yani hana ukakasi wa kufanya kazi na mimi.
Unaizungumziaje bifu ambayo inaendelea chini chini baina ya Clam pamoja na Kicheche ukizingatia kwamba walikuwa wanafanya kazi pamoja? Unaizungumziaje bifu yao?
Hilo ni beef lao la kibiashara, sio beef la kusema eti kwamba kutana barabarani watapiga sijui nini. Na kwenye biashara kama hiyo lazima kuwepo na bifu ili kila mmoja atamani kuwa juu amkomeshe mwenzake anayejidai kwamba anacho. Kwa hiyo mimi nadhani ni bifu la kibiashara, na ukienda mbele ukirudi nyuma kuna asilimia kubwa ambazo Kicheche anamheshimu Clam kwa sababu ndo aliyekuwa amemtangulia. Kwa hiyo kwenye game kuna ile, ni kama mimi sasa hivi hata nigombana na Steve kivipi, lakini kuna sehemu nitampa heshima yake. Ni kama Diamond na Harmonize.
Kimaro, unasema hujagombana na Steve, mbona watu wanasema nyinyi watu wawili mna beef ndio maana hamfanyi kazi pamoja?
Hamna bifu lolote. Kwa maana tungekuwa na bifu hata nisingekuwa nampigia simu, nisingekuwa naongea naye. Kama ni bifu lazima
Kimaro, kwa sababu kuna kamera nini?
hamna bifu lolote mimi na yeye mzee. Ni mambo ya hapa na pale, unakuta mtu ngoja na wewe bwana usimame na chako hivi ufanye hivi ufanye hivi, lakini hamna bifu lolote.
Tunawaambieje ambao wanaamini kwamba labda Steve amemtelekeza Kimaro, hataki tena kufanya kazi na Kimaro, watu wanaoamini hivyo tunawaambieje?
Waambie kazi zitakuja kwa sababu hii ni cycle ya kibiashara, kwa hiyo one day lazima tutafanya kazi, umeona. Mimi sasa hivi niko busy kwa ajili ya mambo yangu hapa na pale, na yeye mwenyewe yuko busy na mambo yake hapa na pale, lakini sio kwamba eti tumegombana kiasi kwamba hatuwezi kufanya kazi, hamna.
Boss Kimaro, tumalizie kwa hili hapa. Unawaahidi nini mashabiki wako mwaka 2025 kwa pale ambapo unaona kwamba hukupafikia mwaka 2024, mwaka 2025 unawaahidi vipi mashabiki wako kwamba nitafikia hapa na hapa katika namna tena kuwapa burudani na namna kuwapa season zako pamoja na series zako ambazo umeziandaa, utawafikieje mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi nadhani sitaki na promise sana, kwa sababu kama nilivyowaambia kuna jambo langu nalipambania ambalo linahitaji hela kidogo. Kwa hiyo hapo kipindi cha nyuma nimetumia hela kwa ajili ya kujitengeneza. Kwa hiyo lazima na mimi sasa nianze kujiwekea hela kwa ajili ya kuweka tena mizizi, ili nikirudi najua nimerudi tena kwa nguvu nyingine ambayo sio ile ya mwanzo. Umeona? Kwa hiyo napambana, najua kuna wengi wananifuata wenyewe wananiambia kuna kama vyombo kama hivi vinaniuliza kama hivi, lakini kwenye sanaa bado nipo, ila tu unajua nikichanganya mambo mawili na nini na nini hivyo. Lakini kama mtu akileta kazi fresh napiga, ila sitaki tena kutoa hela hapa kwanza kuweka hela kwa kipindi hichi.
Auamini sana sana hairudishi hela mapema.
Sanaa ni mchezo wa kombolela. Ndio maana wengi wanaokuja kwangu wananiambia nataka niwe msanii, nataka niwe nini. Nawapa baadhi ya tips ambazo zinawasaidia kwamba usikurupuke kwamba unaingia huko kesho upate hela. Lazima kwanza na uwe na kakitu chako. Hata ukiwa na kakitu chako mtu akija kuambia bwana nataka tufanye kazi kwa 10,000, tumefanya sana kazi za bure za 10,000. Kwa hiyo sasa hivi mzee unajikuta wewe unarudi nyuma tu, unarudi nyuma tu, wao wana shine. Na kuna watu pia unakuta hawana maisha, wanafanya hizo kazi. Lakini sasa mimi ambaye najidai mimi mjinga, sina chochote, sina nini, ushangaa mtu anakupigia msanii tena mkubwa tu anataka akukope. Kwa hiyo Unajibrand alafu una hela. Yaani ndio hicho mimi ninachokikataa, kujibrand, kuonekana hapo mtandaoni una maisha mazuri alafu una hela, unarudi nyuma ya pazia. Wewe Kimaro nisaidie kiasi fulani bwana. Alafu na ubaya sasa ukimpa akurudishia au akikurudishia kwa muda anaotaka ya au anapopata. Sawa, tukata tunasaidiana. Lakini sasa hapo mtandaoni ya nini ujivune? Ya nini ushindwe hata kupita barabarani? Mimi sehemu yoyote mimi napita mzee.